Asante sana. Mheshimiwa Susan Kiwanga atachangia dakika 7, atafuatiwa na Mheshimiwa Ignas Malocha. Kama muda utakuwa bado upo atafuata Mheshimiwa Ngeleja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nilipo nalia. Mheshimiwa Naibu Spika, silii kwa kupenda. Nimetuma kwenye magrupu ya wabunge, nimemtumia waziri, kama kijiko kimezama, barabara ya kutoka Ifakara mpaka Mlimba. Hivi kina mama kutoka Mlimba wataendaje hospitali ya Ifakara kwenda kujifungua? Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi kijiko kimezama skaveta. Na yule mtoto anayesimamia pale kijiko kile alichokodisha cha baba yake amelazwa hospitali. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii imeshafanyiwa upembuzi yakinifu, imeisha mwaka 2017, lakini mpaka leo barabara hii haijengwi, Mheshimiwa Spika, kwa kiwango cha lami. Chonde chonde. Hivi Watanzania wanaoishi Mlimba mnahesabu katika kundi gani nchi hii? Mheshimiwa Waziri, hali ni mbaya. Kama ni hali ya dharura basi iko Mlimba. Mkandarasi wa kila mkandarasi akipewa ile barabara kwa mwaka mzima ihudumie, akimaliza mkataba harudi tena, kwa sababu ile barabara ni hatari. Hivi tuseme nini mpaka muelewe? Ni dharura. Naungaje mkono wakati barabara yangu haina lami? Naungaje mkono hii bajeti? Naomba kwa dharura, wataalamu mnanisikia, mko hapa, Mfugale uko hapa, watu wa barabara mko hapa, mfuko wa barabara, nendeni sasa hivi Mlimba, mumpigie injinia Makindi, yuko Mlimba karibu sasa hivi wiki, yuko kule, wanahangaika na barabara hii. Leo vyote mnavyojadili hapa, mimi kwangu naona ni kizunguzungu. Imeisha upembuzi yakinifu 2017, mna haja ya kujenga ile barabara kuokoa wananchi wanaotoka Mlimba. Mheshimiwa Naibu Spika, nachangia swala lingine kuhusu watu wa Tazara. Leo nimepata taarifa, ukaguzi wa ndani umebaini yule mhasibu na ameshasimamishwa, bilioni 1 pointi zake zimeliwa. Watumishi wanaostaafu sasa hivi wa Tazara wakienda kwa huyo mhasibu kudai mafao yao wanajibiwa mambo ya ajabu. Lakini cha kushangaza, meneja wa mkoa wa Tanzania ameongezewa muda wakati ameshindwa kusimamia, mpaka mhasibu ametafuna hizo hela. Sijui wanashirikiana. Mheshimiwa Waziri, angalia swala la Tazara. Serikali inalipa watumishi pesa kwa kodi za Watanzania wengine, lakini pale pale Tazara kuna mchwa huyo anakula pesa. Nendeni mkaiangalie Tazara. Na wastaafu nimeshapeleka faili kwa kijaji, wale 1072 mpaka leo, wengine wanakufa, mafao yao haijulikani, walistaafishwa kwa lazima, wa umri wa miaka 55, mmewapunja. Naomba muwape haki zao. Tatizo nini? Leo nimeamua kulia na Tazara, nimeamua na kulia na barabara ya Mlimba, Ifakara Mlimba, kilomita 126 pointi zake. Mmeshafanya upembuzi yakinifu. Naomba kwa hali ya dharura, hata tuma hapa mtaalamu aende kule leo, hakuna gari inayopita. Picha hizi hapa, skaveta limezama. Gari gani itapita kwenye hiyo barabara ya TANROADS? Hiyo ni dharura. Watu watakufa kule, kina mama na watoto, wagonjwa watakufa kwa sababu hatuna kituo, tuna kituo cha afya kimoja tu Mlimba. Basi madaktari wanne. Hospitali ya wilaya iko Ifakara, hospitali ya rufaa ya St. Francis iko Ifakara. Watu watafikaje huku? Mpango sawa, mnaweka hela tu kwenye ndege, kwenye nini, hatukatai, tutaendeleza uchumi, lakini wananchi wa Mlimba tuna shida kubwa. Naomba mtupe barabara, tuendelee na haya mambo mengine. Hizi ni kodi za Watanzania na wananchi wa Mlimba wanalipa kodi kama wanavyolipa wengine. Naomba simalize hata dakika 7 kwa uchungu. Nyinyi mnajua nachangiaga mpaka, kwa sababu nitamaliza vipi dakika 7? Nataka majibu. Ningeomba waziri aje na neno la dharura kuhusu barabara ya Ifakara mpaka Mlimba. Mnawaambiaje wananchi wa Mlimba? Asante sana. Asante sana Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, mniruhusu nimpe kazi ya kumnunulia maji Mheshimiwa Heche. Kamnunulia maji Mheshimiwa Susan, maana kidogo koo limeshuka kidogo.
Naamini Mheshimiwa Heche ataifanya hiyo kazi kwa uaminifu.